Na timu ya mawakili iko kazini na wamenipa na majina ya baadhi ya mawakili ambao wako kwenye timu hiyo. Nimeongea na mwingine wa pili na amenithibitishia wako kazini sasa hivi. Na mimi sasa katika hatua hiyo, baada ya kuona kwamba hatuko peke yetu ambao tunajua jambo hilo, niungane na huyu aliyezungumza wa mwisho, nadhani ni ndugu yangu Lupa kama sikosei, Lupakisyo, kwamba tusikae kimya. Kwa sisi wengine sio mara ya kwanza. Mimi mwenyewe mnakumbuka yalinipata, lakini immediately mambo yalipoenda viral, ilisaidia katika mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutokuteswa. Kwa hiyo mimi nadhani katika hatua hii kama alivyopendekeza Lupakisyo, tusikae kimya. Tuna njia mbalimbali za kupiga kelele. Sauti zetu hata kama zitaonekana ni hazina nguvu sana, lakini hamjui nguvu yake. Nguvu yake ni kubwa sana sana. Dada Eva, labda nikuombe badala ya kukasirika, labda utumie network ya kwako pia, ili watu wa kupaza sauti wawe wengi, tuwapate na wale wanaweza kufika kwenye mitandao ya haki za binadamu, tuweze kufika kwenye nchi mbalimbali za nje. Kadiri tutakavyochelewa ndio kadiri madhara yatakavyokuwa, kwa sababu wakijiestablish wanaweza wakafika mahali hata kupata early release ikawa ni ngumu. Lakini niombe katika hatua ya sasa, kibinadamu lazima tusikitike, kibinadamu lazima tutaumia, kwa sababu ni mmoja wetu tunayemfahamu ambaye ni selfless person, ambaye kila tulipomwomba alikuja kutuzungumzia, mtu ambaye tunamfahamu dedication yake katika kujitolea kwa ajili ya watu wengine, na alichozungumzia asubuhi hii ni haki za binadamu mwenzetu. Kwa hiyo mimi nadhani hapa hatuhitaji uoga, lakini uoga huo pamoja na kwamba yanaweza kutupata na sisi ambao tunapiga kelele, naomba tusiogope, kwa sababu hatujui saa hizi ni ya Madeleka na next minute itakuwa ni nani kati yetu. Na ukombozi wetu, kupona kwetu ni kama kwa jinsi ambavyo tutaungana sisi wa Tanzania, na kulament hapa peke yake haitoshi, ni lazima tuchukue hatua. Na hatua mojawapo kwanza ni kutawanya taarifa, taarifa zifike kwenye senta zote zinazoweza kufikika, ikiwa ni pamoja na watu walioko diaspora wasambaze kwenye network zao. Walioko Marekani wanaweza kupeleka kwenye network za kwao. Nafikiri huwa hazisaidii, lakini kwa experience yetu wengine ambao tumepitia mambo hayo inasaidia sana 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 sana. Kwa hiyo mimi naomba tusiogope kutengeneza, kama kuna mtu ana picha ya Madeleka, picha yake iweze kusambazwa na kwa kueleza kwamba kuna kitu ambacho kimetokea, tunakifuatilia, kwamba tunadhani kwamba hiyo ni kweli, lakini hatujui mpaka sasa hivi yuko wapi. Lakini mawakili wanapita sasa kwenye vituo vyote vikubwa vya polisi hapa Dar es Salaam. Lakini kama mnavyojua, hata kwa mawakili saa ingine hawako wawazi, hawatawaambia hata hao mawakili. Kwa hiyo tusitoze kelele, hizo kelele ndizo zitakazotusaidia waweze kugive in, kwa sababu wanauoga sana wakiona kwamba taarifa zao zinafika kwa vyombo vya nje na kwenye vyombo vya haki za binadamu, wanauoga sana na watatoa taarifa. Lakini kwa jinsi timu ya mawakili nimepata hiyo confidence kwamba iko on board na ni timu serious. Wako wengine ambao pia wanasaidiana na Madeleka katika hilo shauri la Kombo kule Tanga, na wao wako on board.
Kwa hiyo katika hatua hiyo nadhani kinachotakiwa ni mshikamano wetu kama Watanzania, kwa sababu hatujui nani atakayefuata baada ya Madeleka, na nani na nani na nani, kwa sababu haiishii na mtu mmoja. Madeleka aliongea vizuri sana katika suala la habeas corpus. Nadhani wote tumesikia kinachopiganiwa ni nini, na hawana namna yoyote ya kujitetea. Habeas corpus inataka mtu wetu aletwe mahakamani. Mtu wetu ni yule ambaye sisi najua amepotea, na habari hizo za kina Jumanne au sijui jina gani lingine ambalo sio la kwetu sisi, hiyo sio issue. Issue ya kisheria ni mtu wetu aliyepotea na majina yake yanajulikana, huyo ndiye tunayemtaka. Sasa haiwezekani yule wakili anayemsimamia na yeye apotezwe. Hatujamalizana na hilo la kwanza, anakuja kukamatwa na wakili wake. Mimi nadhani this is really really very embarrassing kwa nchi yetu ambayo inajitambulisha katika taasisi mbali za kimataifa, taasisi za fedha zinasaidiwa fedha, lakini taasisi hizo masharti yake mnayajua. Samahani sana. Nilikunywa maji nikapaliwa. Taasisi hizo zinajulikana, World Bank na IMF in particular wanajulikana kwa haki za binadamu. Ni juzi tu wamezuia hela kwa ajili ya mbuga yetu ya nadhani hii iliyoko Iringa,
Ya Ruaha.
ya Ruaha, nashukuru. Lakini nadhani wanachukua hatua pia kwa yale yanayoendelea kule Ngorongoro. Kwa taarifa nilizonazo, lile swala la UNESCO bado linaendelea. Nadhani mnajua kwamba UNESCO walikuja, huyu ambaye sasa nadhani alitolewa kabla ya Makonda, mkuu wa mkoa, yule mkuu wa mkoa aliyekuwa kabla ya Makonda Arusha, yeye ni kama aliwahijack akawapeleka kwa Wamasai ambayo serikali imewapanga, na timu ya UNESCO ikalazimika kwenda kuongea na wale Wamasai waliopangwa na serikali. Sasa hilo nalo tunalifuatilia. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba vyombo vya mataifa sio kwamba vimenyamaza, japo haviendi haraka kama ambavyo tungependa, na hatutaki kubahatisha, hatutaki kumwonea mtu, hatutaki kumsema polisi bila misingi. Lakini katika hatua ya sasa, cha kwanza kabisa tupige kelele, polisi watoke hadharani kwamba wamemshikilia na wamemshikilia wapi. Sheria zetu ziko very clear. Mtu akikamatwa, haki ya kwanza ya mtu anayeshikiliwa na polisi ni kumpa haki ya kuongea na ndugu zake au mawakili wake. Sheria zetu ziko very clear. Mtu akishikiliwa, iko kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Mtu akishikiliwa, haki yake ya kwanza azungumze na ndugu zake na mawakili wake au rafiki yake, ili waweze kujua namna gani watachukua hatua za kisheria, au kwa kumwekea mdhamana au zile taratibu zote zinatakiwa, ikiwa na kumpelekea chakula, kwa sababu mnavyojua ukikamatwa na kuwekwa mahabusu katika hatua za mwanzo, hata chakula hawakupatii. Mimi nilikaa nilipopeleka kamatwa pale, nikapelekwa Mbeya. Dar es Salaam mawakili wangu walikuwa makini, sikukosa chakula, lakini nilipopelekwa Mbeya chakula sikupata kwa siku 3. Kwa hiyo ni uvunjifu wa sheria. Kwa hiyo inawezekana kabisa ndugu zetu hatujui yuko wapi, wampeleka wapi. Sidhani kama watampatia chakula, na haki zote wanapoandika statement, mnajua sheria inataka wakili wake au ndugu yake awepo. Hawaruhusiwi kuandika statement yoyote bila wakili wake au ndugu yake au rafiki yake yeyote ambaye yeye anamchagua. Tabia hii ya kuwaficha watu ni lazima tuikemee kwa nguvu zote. Asanteni, naomba tufanye yule yeyote mwenye uwezo wa kusambaza kwa njia yoyote, kwa WhatsApp, kwa Facebook, kwa grupu yoyote ile ambayo una uwezo nao, tufanye kazi hiyo. Wale wenye kuweza kupata picha, na ninajua picha za Madeleka ziko nyingi, atengeneze hizo picha tuzisambaze, na wale walioko diaspora watusaidie kuzisambaza kwenye vyombo vyote ambavyo vinaweza vikatusaidia nao kwa njia yao. Nashukuru sana kwa hatua hii, niishie hapo. Bado kuna wakili ameniambia akifika mahali atanipigia, basi tutaendelea kupeana update kadiri zinavyopatikana.
Yeah. Dr. Slaa, nashukuru kwa input zako na hiyo feedback. Nilikuwa najaribu kuuliza kwamba inawezekana haya mambo yanafanyika pasipo consultation au pasipo jicho la wakubwa yani kabisa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine inaleta tu hasira kwa wananchi. Sasa unaiona interest ya ofisi kuu yani interest inakuwa wapi kwenye ofisi kuu kwa vitu kama hivi ambavyo vinawezekana vina impact kubwa sana kwenye hata uchaguzi, kuchaguliwa kwake au kuendelea kuongoza au ni yani, how do you see that? Kwa sababu ni kitu ambacho kinaumiza na uelewi kwa nini vitu kama hivyo vitokee na vinamfaidisha vipi mtu aliyoko juu au vinamsaidia vipi kupata nafasi wakati mwingine ujao. Hii kidogo ndo inanitafakarisha mimi pia. Sijui kama umenielewa Dr. Slaa, samahani.
Nadhani Engineer Allen nimekuelewa. Kuna namna nyingi za kuangalia na kutathmini jambo hilo au kwa engo ambayo wewe unataka kuingilia. Siwezi kusema exactly katika hatua ya sasa, lakini mimi nimeshiriki katika hatua zile za awali ambapo Madeleka huyu huyu alipokamatwa, na ninajua kwamba hata Madeleka alitamka mkubwa anahusika. Kama mnavyokumbuka, Madeleka amekuwa very outspoken kwa watu ambao wako karibu na namba moja, na huwa anawataja kwa majina. Madeleka huwa hamumunyi maneno, kwa majina, na ametaja na madhambi yao moja kwa moja. Sasa mimi kwa sababu details zile sizifahamu kwa kina, mimi sitaki kuwataja majina, lakini Madeleka is on record kusema fulani na fulani wanalindwa na namba moja. Wametaja na kwenye mitandao hiyo pia imeonekana hivyo. Kwa hiyo naamini kwamba kinachofanyika au kinajulikana directly au kwa kuwa wamemfuatilia mara nyingi, si mara ya kwanza Madeleka kukamatwa, ni cumulative. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinafanya Madeleka aweze kukamatwa saa hizi, na inawezekana isiwe hii ya leo kwamba anawasumbua pale Tanga, inawezekana ni mojawapo. Kwa mimi ambaye taarifa za Tanga nilizonazo kutoka kwa mawakili walioko kwenye hiyo kesi ni kwamba yule bwana ameumia sana, yule bwana ameumizwa sana, na kwa kuwa ameumizwa sana, it's embarrassing to the government. Kwa hiyo kama ikiwezekana namna ya kuwa silence, ni lazima kutafuta mbinu ya kuwa silence, na lead counsel kama mnavyojua ni Madeleka, na inapofika kwenye suala la habeas corpus, kama tulivyoambiwa kwamba lazima suala hilo likirudi kwa High Court, High Court itademand huyu mtu aletwe. Habeas corpus, na mimi nakitamka Kilatini kwa sababu neno hilo habeas corpus ni neno la Kilatini, Limeharibiwa haribiwa. Sasa wengine wanasema habeas corpus kwa Kiingereza, lakini neno sahihi ni habeas corpus. Kwa hiyo tunataka mwili wa mtu wetu awe hai, awe marehemu, aletwe mbele ya mahakama kuu, na anajua kwamba hapa sasa katika suala hili for the first time katika historia ya Tanzania tunaingia kwenye engo ambayo haijawahi kufanyika. Labda Madeleka hakuisema. For the first time akipatikana huyo jamaa, kuna hatua ya pili ambayo itafuata, labda mimi nisi disclose, ambayo serikali inaogopa kwamba hatua hiyo ikiingia, licha tu ya kwamba aletwe mahakamani, ikiingia kwenye hatua hiyo ya pili, serikali itakuwa even more embarrassed. Msingi huo sishangai kwamba polisi kwa kuanza kwa kujilinda wenyewe bila hata namba moja kujua, kwa sababu itaonekana dhahiri kwamba kuna uzembe pia wa polisi. Kisheria polisi hawawezi kutumia kumweka mtu lock up zaidi ya muda uliotajwa ndani ya sheria. Tunajua muda uliotajwa ndani ya sheria, sina hakika exactly leo ni upi. Hapa katikati kumekuwa na utata kati ya saa 24 na saa 48, lakini tuchukue basi 48. Saa 48 imefikaje mpaka siku 29? Kwa hiyo kwa njia yoyote ile, kama namba moja ataona kwamba wamemweka saa 29, sasa inapokuja hadharani na hawana namna ya kukwepa, kwa sababu habeas corpus huwezi kuikwepa. Sasa inapofikia hatua hiyo, at the end of the day, kama ulivyouliza swali lake, ina effect yake inaenda kumgusa namba moja, hasa kipindi hiki ambapo tayari tunaingia kwenye kampeni ya serikali za mitaa na very soon tunaingia kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo gesi yako nadhani ni sahihi kabisa, na sura ambayo iko inawezekana kabisa hawa watu kabla hata yule hajapata, inawezekana wanataka kujificha na ndio maana hata hilo jina ndio maana limewekwa, ndio maana hilo jina Jumanne limewekwa. Lakini sisi tuliyekuwa tunamtafuta ni Bwana Kombo Tabi ambaye hana jina lolote katika tangu amezaliwa, na ndugu zake wana testify majina yake ni yapi. Wanaojua majina ya mtu ni wazazi wake, hasa katika mazingira ambapo sisi Watanzania wengi hatuna hata NIDA, tujasajiliwa katika taratibu mbalimbali za serikali, labda hana hata driving license. Testimony ya kwanza ni wazazi wanaosema kijana wetu anaitwa fulani, na mimi ninavyojua wazazi wameshiriki katika process hiyo ya hii kesi ya habeas corpus. Kwa hiyo kama wazazi wanasema kijana wetu anaitwa fulani, huyo mliye naye hatumjui. Lakini msisahau kwamba serikali imegoma, licha ya kwamba ilimpeleka Bwana Kombo mahakama ya wilaya jioni, jambo ambalo si la kawaida. Wamemkimbiza ili wale mawakili ambao walikuwa wametoka Dar es Salaam kwenda kusaidia wasimuone, kwa hiyo wakamkimbiza. Sasa tunapozungumza katika hatua hiyo ni dhahiri kwamba au mama mwenyewe ametoa instruction au wakubwa ambao wanaona watagundulika ni lazima wachukue hatua fulani. Ni jambo la kawaida la kibinadamu, ni jambo la kibinadamu na waonea huruma, lakini ubinadamu wa kumtesa binadamu mwenzako ni ubinadamu wa namna gani? Unajilinda kwa kumuumiza binadamu mwenzako. Kwa hiyo nadhani ni swala pana, lakini kurejeshe kwenye taarifa ya Tume ya Haki za Binadamu iliyokuwa chini ya Jaji Chande. Nimeisoma ile taarifa, ni kubwa kidogo, nimeisoma zaidi ya mara tatu. Tumeambia yote haya yanayotokea leo. Mmeona uharaka wowote wa kujaribu kutekeleza mapendekezo ya Jaji Chande? Kama haikutekelezwa ni kosa la nani? Tume ameianzisha rais, rais amepelekewa tume, amepewa mapendekezo, lakini mapendekezo hakuna kinachoonekana. Kila siku anatuzungusha, nendeni fanyeni hiki, nendeni fanyeni hiki, lakini wananchi wanaendelea kuumia. Sasa katika hilo huwezi kusema kwamba namba moja hajui, wala huwezi kusema namba moja ana nia ya kuwalinda Watanzania.
Sauti Kumekucha hapa hapa tulilalamika wakati mtoto wetu yule wa Bukoba yule albino kwamba hivi ile ndio kauli, hata ingekuwa ni wewe mtu mdogo sana unapewa nafasi ya kusimama umzungumzie yule mtoto, unamzungumzia kwa kiwango yaani kama kiumbe fulani tu kisicho na maana. Sasa ukideduce kutokana na hilo, umeshalalamikiwa, wananchi wako wanapotea. Mkuu wa nchi, kila mwananchi moja moja aliyekupigia kura na ambaye hakukupigia kura, wote ni wa kwako, na sana zaidi unataka kumwini yule ambaye katika uchaguzi uliopita hajakupigia kura, ili uchaguzi unaokuja akupigie kura yeye pamoja na ndugu zake wote na marafiki zake. Inakuwaje mkuu wa nchi ananyamaza, watu wake wanapotea wa kwanza, anapotea wa pili, anapotea wa tatu, kimya, na watu wanaokotwa. Sasa kwa sisi ambao tumeshughulikia, tumekwenda kufile kesi zinazoitwa kesi za inquest, kwa sababu namna ya kudili na mtu ambaye amekufa kwenye mazingira ya ajabu, kesi hizo hazipaswi kushughulikiwa na polisi. Kesi hizo zinapaswa kwa sheria zetu, the Inquest Act ya mwaka 1980 zinapaswa kushughulikiwa na korona. Lakini lini mmeona korona anakubalika? Madeleka mwenyewe amedili na kesi ya Stella pale pale Kinondoni, hatimaye imevurugwa. Kesi yenyewe ilikuwa inawahusu wakubwa hawa hawa, na wanainavyofaa kesi iko kwenye rufaa. Na hivyo hivyo kwa kesi ya mzee, mtoto wa mzee Sije yule wa Mwanza ambayo DPP alienda kuivuruga, najua iko kwenye stage ya rufaa, lakini wakili ni Madeleka. Kwa hiyo sishangai sababu hata ya kuweza kukamatwa, kwa sababu ni mwiba. Lakini je, sheria zinaruhusu? Whether ni polisi, whether ni nambari moja, sheria zinaruhusu watu waweze kuteswa na kufanyiwa haya yanayofanyiwa, hata kama anakuumiza wewe katika jambo lolote lile, ni wajibu wako. Kazi ya kusimamia watu wako ni ya kwako. Mara ngapi tumeona katika nchi za wenzetu walioko huko ughaibuni, hata mtoto mmoja anatumbukia kwenye kisima, serikali inafunga kazi yake zote, TV za taifa zinafunga matangazo yao, wanatumia muda wao wote katika kushughulikia tatizo la huyo mtoto mmoja au kijana mmoja ambaye amepata madhara. Sisi kwetu wangapi leo tukienda kuhesabu ni wangapi huyu ambaye Watanga ambaye tunaye katika mazingira hayo baada ya kupotezwa? Sasa wafike wangapi ndio serikali iamke itoe matangazo? Kwa hiyo mimi nadhani engineer, niache katika sura hiyo. Si rahisi directly kukuambia ni fulani, tunaweza tu tukafanya deductions katika kwa kutumia philosophical arguments. Unaweza kufikia conclusion kwa kufanya philosophical arguments tu, kwa sababu hatuna namna nyingine, hatuwezi kumfikia mkuu na yeye mwenyewe hatoki. Sasa unapata nani?